Bwana, niko na Kapteni Mzaramo kutoka Nguvu ya Simba Asili ambao wametoka na nafasi ya pili kwenye bonanza hili ambalo lilikuwa linafanyika hapa. Mzaramo, kwanza hongera kwa kushika nafasi ya pili, lakini pole kwa kufunga kwenye fainali.
Nishapoa. Unajua mchezo ulivyo, ukifanya kosa kidogo anakuadhibu. Tumefanya makosa, beki wetu amechoma, baada ya kuchoma tumefungwa. Ndo hali ya mchezo, ametaka kupiga chenga, amepokonywa, tukafungwa. Kwa hiyo ina maana kwenye mpira hayo hutokea, haitakiwi kulaumiana. Tumepoteza, lakini kuwa nafasi ya pili sio mbaya, kwa sababu tawi letu la Nguvu ya Simba Asilia msimu ule uloisha tuliofanya hapa Bonanza haikushiriki. Kwa hiyo hii ndio mara ya kwanza tutarudi kwenye pichi ya mazoezi kuelekea wakati mwingine tutafanya mazuri ili mradi tuwe mabingwa.
Mzaramo, haya yote ni maandalizi tu, hizi ni shamra shamra tu, rasha rasha. Shughuli yenyewe ipo tarehe 20. Mzaramo, tupe maneno kidogo kuielekea hii tarehe 20. Zungumza na wanasimba, zungumza na Watanzania.
Niwaambie tu wanasimba, wanasimba hawana jambo dogo. Siku ya tarehe 20 najua kitakachowafika wale, basi hakuna wa kuwaombea. Tunajua wenzetu tutawaonyesha demo ya kumfunga Mwarabu. Sio Mwarabu yule chotara wanayosema wao. Tutamfunga Mwarabu, Mwarabu kweli. Huyu sasa ukisikia unacheza na Mwarabu, huyu ndio Mwarabu. Kwa hiyo sisi tutamfunga Mwarabu. Kwa hiyo siku hiyo tunasema tumekaa siku nyingi hatupo kwenye uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa Mkapa. Wa Mnyakyusa anasema kuno kwa kukaja kuisa ni mienda kubuja kitari. Sisi pale nyumbani wakija na nguo wataondoka bila nguo. Kwa hiyo tunawakaribisha Waarabu ili tuje kuwapa dozi ya saizi yao. Na hatutaki dozi tu tuwape ili mradi dozi, ili mradi tupate ushindi, labda kumfunga goli moja, hapana. Masikio ya wanasimba, mioyo ya wanasimba, mashabiki wote wa wanasimba wanahitaji kushinda magoli mengi kuanzia 3. Unajua hii ni knockout. Cheza nyumbani, acheze nyumbani kwake. Tunajua Mwarabu sasa hivi anatetemeka. Mwarabu anatetemeka. Lakini awe kawaida, mpira ndo ulivyo, anakuja kutoka kucheza na mnyama. Mara ya mwisho Mwarabu tulimnyanyasa nyumbani kwake, akatufunga 1-0, lakini mpira tuliupiga mwingi sana sana. Kwa hiyo tunamkaribisha tena kwenye ardhi yetu ya nyumbani ili tuje kumpiga kipigo vizuri. Na kwa Mkapa sasa hivi imepigwa deki.
Mzaramo, ilikuwa ni
Kwa Mkapa sasa hivi imepigwa deki. Kwa Mkapa imetakata. Kwa Mkapa imependeza. Ukiangalia ile nyasi utazani utasema hii kapeti ile ya dunia wanayochezea wenzetu. Pichi imetulia. Kwa hiyo tunategemea vitu vya Clatous Chota Chama kuteleza, piga pasi zile, pasi maini, pasi rula, lakini tunataka tumuone Luis Miquissone, Jean Otosi Baleke, Haaland mweusi akiwa anatupia kila wakati, ana barakota kunyavu, lakini bila kumsahau Saido, lakini Kibu Dennis mkandaji aliyojiwekea heshima baada ya kumkanda Ngogwe. Anafanya makubwa sana sasa hivi. Kila mchambuzi anakuambia huyu Kibu hafai. Kwa hiyo Kibu anaenda kucheza kwenye pitch iliyofanyiwa marekebisho makubwa. Kwa hiyo kabla ya marekebisho tulikuwa tunawafunga moja Al Ahly, lakini sasa tunataka kwenda kuua ulimwengu wao. Simba tunataka kwenda kuua ulimwengu wa Al Ahly. Kwa hiyo tunategemea kabisa kiu ya wanasimba kuona Al Ahly anakufa kuanzia 3 kwenda mbele, ili mradi tuelekee hatua nyingine.
Mzaramo, ilikuwa kama ni story tu, tulisikia bwana African Football League itashiriki timu moja tu kutoka Tanzania, watu wakawa hawaamini, mara hoho bwana, tunaenda kushuhudia ni kweli timu moja tu kutoka Afrika Mashariki na Kati.
Sasa ishiriki ngapi? Si ndio moja ndio baba wa taifa hili? Timu ni moja tu. Bwana, timu ngapi zishiriki? Mwenye vigezo wa kuweza kushiriki ni mmoja tu. Hao wengine wote wanakuwa wanakikaa kwenye vijiwe vya kahawa wanaambizana. Mimi anajipa mwenyewe, mie kafu nafasi ya pili, mie sasa hivi nitakuwa ya kwanza. Lakini ukimwangalia kwenye kumi bora hayupo. Si waliandika barua kwenda wakaambiwa hii talaka, nyie hamuna vigezo, mkae msubirie, mtakapokuwa na vigezo mtacheza. Nyie mnataka waaibike? Wewe unataka waaibike? Awekwe nani? Namungo? Awekwe Azam?
Awe kwa Ngogo, amna wakuwekwa. Simba ndo mwenye mashindano haya anatakiwa kucheza, au wengine wote hakuna. Ndio maana hata lilivyotoka kundi, baadhi ya mashabiki wao nguli wakasema kundi hili kapanga pasi milioni na Mzaramo, kana kwamba sisi tuna roho mbaya tumewakomesha.
Ah bwana.
Ndio maana mwanzo wakasema watasubiria kundi wapange, waseme msimamo wao kwamba wanangu wameangalia, wamesema kundi gumu, wamepangiwa vigumu. Sasa pale tunawaambia, tunarudia, tutaendelea kuambia pale hakuna Zalani, hakuna Asasi Jibuti, hakuna Marumo wala nani. Kule unapopataka ndio kule. Ndio maana kila siku nasema ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Sukari akapate wapi, birika wapi, kijiko wapi, moto kibiriti, ndio maana anaenda kula mahindi. Kwa hiyo sasa washafika kwa ngedere. Sasa tutamuona anavyoadhirika, na wakati ndio huo kuadhirika. Wapo kimya wakati mnyama tunafanya mambo yetu. Leo jambo la mnyama limetaradadi, lakini ukiwaangalia Ngogwe baadhi wamekaa vipembeni pembeni wananusanusa tu. Lakini ukiangalia ukija sasa kwenye msimamo unaona pale Simba anatakiwa abishane na nani? Lakini tutamwacha Ngogwe abishane na nafasi ya nne, kwa sababu sisi wa nafasi ya kwanza tunatakiwa tubishane na nafasi ya pili. Kwa hiyo mtu wa tatu marufuku ni kuikosea heshima klabu kubishana na huyo. Ndio nakwambia wewe mtoto wako yuko nafasi ya tatu, kuna mtoto yuko wa pili au kuna mtoto wa mwingine yuko ya kwanza. Sasa yule wa kwanza si ashindane na wa pili, wa nne huyu si amfukuze watatu na watatu amkimbie wa nne. Ndio hapo. Kwa hiyo sisi hatubishani na watu waliokuwa chini, ili tubishane nao pale watakapopanda kuja nyuma yetu, lakini kwa kuwa wapo huko midongo poromoka, waache wakae.
Kwa hiyo kwenye ligi hawagusi na kwenye football league hawasogei.
Kila kitu pila lingi sana. Walianza mbali, hawamtaki Robertinho. Mwisho wa siku Robertinho kafaulu, wakakaa wakasema wachezaji wamechoka, lakini waliochoka wanatupa maasisti, wanatupa furaha, tunafurahi wana Simba. Kwa hiyo ina maana sasa hivi wamekwama, hawana lolote, wamehamia kwenye jezi ya Simba, sijui ya visit, haina chochote, jezi haichezi, timu ndio inacheza. Tunawasubiri tu, tunahitaji kuchukua sita kwao. Robertinho toka kaingia Tanzania kamtia mara mbili.
Wanasema ya Tanga ilikuwa ya mwisho.
Kamtia mara mbili. Angesema ile ile ya mbili. Ya mbili si unakumbuka alisema mechi haitaki? Ile ndio maana nikawatunga ngedere. Walisema hawaitaki. Sasa kumfunga huyo Simba mtihani. Kwa hiyo lazima useme ile mechi sikuitaka. Tanga tulitoka kule, mashabiki wao kina Kilimali kina nani walikuwa wanapiga watu na wanalia, na maiki zenu zilikuwa shuhuda, wanazikimbia. Isaya Dede chumvi ya mawe alikuwa shuhuda, wakiwa wanauoji toa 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 kama Steve Nyerere enzi zake. Steve nani yule lialia.
Mzaramo, mimi nataka nifahamu, mmeleta michuano hii ambayo imeanza kwa mara ya kwanza, michuano mikubwa, michuano ambayo ina thamani zaidi, na tumeambiwa kwamba kuna mdhamini ambaye atakaa mbele hapa Visit Saudi, ambao pia mtapata mpunga mrefu sana kutokana na kuvaa tu ile brand ya Visit Saudi. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Nawaambia tu mimi viongozi wangu hawana jambo dogo. Mambo ya mbambamba hakuna. Ulitegemea leo saa 12 jioni kama saizi umati kama huu uko hapa. Saizi kila mtu angekuwa na mkewe hivi, yupo anacheza naye, mara kamnyotoa kishafu, mara kamshika udevu, kamshika kitovu. Lakini kwa kuwa jambo la Simba, kila mtu yuko tayari ndoa ikavunjike, yuko hapa. Kwa hiyo Simba hatuna mbavu. Ili jambo tulilofanya leo wanatamani kuiga, lakini tukienda siku zijazo watabadilisha jina ili jambo. Sisi tumenaniu, wao watabadilisha jina. Wanaweza wakacheza kiwanja cha kawaida, wasiseme bichi soka, alafu watasema hawajatuiga.
Umepiga medali lakini kama zile zao.
Si nimepata ushindi bwana. Ushindi wa pili sio mchezo.
Bwana pasi kama
Wewe kwenye NBC wa pili si umeona? Mtu anataka ya pili haipati. Si umeona? Chiriku mpevu sasa hivi washamjulia anategwa kwa chenga. Watu walikuwa wanamtega kwa makapi, makapi anakwepa. Sasa hivi anategwa kwa chenga. Na sasa hivi labda nikwambie, Gift Fred, Azizi Konkoni, Jonas Gerald, sijui na nani huyu, na huyu Kiparangoto na Skudu.
Krismasi sijui kama tutakuwa nao tobailai, waliwasajili kwa kishindo, lakini ninasikitika Krismasi sijui nitakuwa nao. Mwisho wa yote tu niweze kuwapongeza wana Simba, Salimu Abdalla Mahana wa Oman, lakini bila kumsahau kakaangu CEO wa nguvu ya Simba asilia ilocheza fainali leo, na yeye uwanjani yupo hapa kavaa medali. Kwa hiyo niwapongeze, niwaambie na familia zao basi wazibebe waje uwanjani. Kwa hiyo nawaambia tu familia ya Jabu wa Miss Engineer Zanzibar naipokea kesho, wanakuja akishirikiana na Sultani Mpeli Furniture Fuoni maili 5. Kwa hiyo nawakaribisha wana Simba wote wa mikoani, tuanze kuja sana, tukate tiketi mapema, ila hali tu tusije kusumbuka kwenye jambo letu. Tunakwenda kumsola Imwana, tunatakiwa kumuona Imwana miguu asibane.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia mradi tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.